Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka sala na salamu zimfikie mwalimu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa angali bado katika silsila ya darsa zetu za Ramadhani, leo tutaangalia kuhusiana kadhalika na fadhila za swaum. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wassaimina wassaimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anawasifia wale ambao ni wenye kufunga katika wanaume, kadhalika wale wenye kufunga katika wanawake, walhafidhina furujahum, na wale wenye kuzihifadhi tupu zao katika wanaume, walhafidhati, na wale wenye kuhifadhi tupu zao katika wanawake. Lakini Allah akasema wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, wenye kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala katika upande wa wanaume, kadhalika katika upande wa wanawake. Allah akasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia maghfira, msamaha utokao kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwalipa ujira ambao ni mkubwa kabisa. Hii ni Surat Al-Ahzabi aya ya 35. Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao mbili wamepokea hadithi kutoka kwa Abi Sa'id radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, hakuna yeyote katika mja miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kufunga katika njia au kafunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ba'ada Allahu bidhalika alyawmi wajhahu 'anin nari 70 kharifa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali uso wa mja huyo ambaye amefunga siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, atauweka kwa umbali wa miaka 70. Ndugu mtazamaji, na miongoni mwa fadhaila za somo kadhalika, annahu wiqayatun lilabdi min adhabi llahi yawma alqiyama, kwamba saumu ni kinga ya kumkinga mja wa Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Rawal Imamu Ahmad fi musnadihi min hadithi Jabir radhiyallahu anhu. Imamu Ahmad katika musnadi yake amepokea kutokana na hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu, anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, innama as-siyamu junna, hakika swaumu ni junna, kwa maana ya kwamba ni kinga. Yastajinnu biha al-abdu minan nari, ni kinga ama ni ngao ambayo anajikinga nayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na moto wa jahannama. Ila akhir alhadith. Lakini pia miongoni mwa fadhila za saum, annahu tariqun adhimun ila aljanna, kwamba saumu ni njia ambayo ni njia adhim ya kumpeleka mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea kwenye janna. Rawal Imamu Ahmad fi musnadi, Imamu Ahmad katika musnadi yake akapokea min hadithi Abi Umama radhiyallahu anhu, kutokana na hadithi ya Abi Umama radhi za Allah ziwe juu yake, qala, kwamba amesema ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Abi Umama anasimulia anasema ya kwamba siku moja nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqultu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikasema kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, murni biamalin yudkhiluni aljanna, niamrishe juu ya amali pindi nitakapokuwa ni mwenye kushikamana na amali hiyo itakuwa ni sababu ya mimi kuingia janna. Qal, akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alaika bisawm, fungamana na funga, fa innahu la idla lah, kwamba saumu haina mfano wake, hakuna cha kulinganishwa na saumu. Thumma ataituhu thania, Abi Umama akasema kwamba kisha nikamrejea mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala li, akanaambia alaika bisiyami, fungamana na saumu.
Wa fi riwaya fakana Abu Umamata la yura fi baitihi ad-dukhanu nara, na katika riwaya nyingine pakasemwa ya kwamba ilikuwa Abu Umama la yura fi baiti, hapaonekani katika nyumba yake ad-dukhanu nara, hapaonekani moto katika nyakati za mchana, kuonyesha ya kwamba hakuna kinachopikwa, kwa maana ya kwamba wanapambazukiwa na ilhali ya kwamba wamefunga. Illa idha nazala bihim dhaifun, isipokuwa pale atakaposhukia katika nyumba yao mgeni, ndipo utaona kwamba kuna moshi, kwa maana ya kwamba panapikwa chakula katika nyakati za mchana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, hizi ni fadhila za kuonyesha funga ina nafasi kubwa sana ya kumpeleka mja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika janna, bali ni kinga kama tulivyoona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal Abi Umama anaambiwa kwamba alaika bisawmi fa innahu la idla lah, kwamba fungamana na somu, kwani saumu haina mfano wake. Ndipo tunarejea katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au katika hadithi al-Qudsi pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kullu amali ibni adama lahu illa sawm, kila amali aifanyayo mwanadamu ni yake yeye isipokuwa saum, fa innahu li wa ana ajizi bihi, hiyo ni yangu mimi na mimi ndiyo najua kwamba ni kipi cha kumlipa mja wangu huyu. Yadau ta'amahu wa sharabahu wa shahwata min ajli, mja wangu huyu kaacha chakula chake ambacho ilikuwa ni halali, pengine akala wakati wa mchana, tofauti na mwezi mtukufu wa Ramadhan, kaacha matamanio yake, kaacha kinywaji chake, hajaacha hivi hivi isipokuwa kuitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa, kutiba bimaana furidha, mmefaradhishiwa juu yenu funga kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? Allah akasema la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu, mpate takwa. Kwa hiyo saumu haina mfano wake, na saumu ni miongoni mwa amali ambazo anayejua ujira wake ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kama vile ilivyo sobra. Sobra Allah anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, hakika wenye kusubiri wanalipwa malipo yao pasina ya mahesabu. Kadhalika ujira wa saum hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni kuonyesha ubora na fadhila za funga za mtu kwa chakula na kunywa na kuacha yale yote ambayo ni yenye kusababisha kuifunguza ama kuiharibu saumu yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima min hadithi Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu. Imamu al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao mbili wamepokea kutokana na hadithi ya Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ya kwamba amesema inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyanu, hakika peponi kuna mlango. Kama tunavyofahamu ya kwamba janna ina abwab, pepo ina milango, lakini katika milango ile kuna mlango special ambao unaitwa Ar-Rayyanu, yadkhulu minhu saimuna, mlango huu wanaingia wale wenye kufunga, yani wafungaji. Hakuna yeyote mwenye ibada nyingine tofauti na swaumu akaruhusiwa kuingia kupitia mlango ule. Ni mlango special kwa ajili tu ya wafungaji. Mlango huo anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu minhu saimuna yauma alqiyama, wataingia kupitia mlango huu wafungaji siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hatoingie mwingine yoyote yule awaye isipokuwa wafungaji. Yuqalu aina saimuna, patakuwa ni penye kusemwa aina saimun, wako wapi wafungaji? Fayaqumuna, basi watakuwa ni wenye kusimama. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hatoingia yoyote katika mlango ule wasiokuwa wafungaji. Fa idha dakhalu ughliqa, mlango ule watakapokuwa wameshaingia wafungaji, basi mlango ule utakuwa ni wenye kufungwa. Falam yadkhul minhu ahadun, na hatoruhusiwa tena mwingine kuingia katika mlango ule. Wa minha, na miongoni mwa fadhila za saum, anna siyama yashfau li sahibihi yauma alqiyama, kwamba funga itamtetea yule mfungaji siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar! Na nyote mnafahamu ya kwamba mandhari ni mufzi, ni mandhari ambayo ni nzito sana siku ya Kiyama, siku ambayo kila mmoja atakuwa akimkimbia mwenzake.
Baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba, baba atamkimbia mkeo, mke atamkimbia, wahakadha. Kila mmoja Allah akasema yauma idhin, Allah subhanahu wa ta'ala akasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kila mmoja atakuwa akimkimbia mwenzake. Baba atamkimbia, yani mume atamkimbia mke, mke atamkimbia mume, mtoto atamkimbia baba, baba atamkimbia mtoto. Kila mmoja atakuwa akishughulika na nafsi, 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 isipokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na yote na mandhari ilivyo nzito, yatakuwa akililia umma wake. Allahu akbar! Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa akilia yeye kulilia watu wote wakilia katika nafsi zao, kila mmoja akijililia katika nafsi yake, nafsi, nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu, akijiangalia yeye kama yeye, wale waliokuwa wa karibu yake, wapenzi wake wote, kila mmoja hashughuliki nao. Lakini angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rahma alizonazo kwa umma wake, yeye atakuwa akishughulika na umma wake kwa kusema ummati, ummati, ummati. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, siyam ni moja katika vitetezi vya kumtetea mja wa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kama alivyopokea Imamu Ahmad katika musnad yake kutokana na hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawma al-qiyama. Swaumu, Qur'an, viwili hivi vitakuwa ni vitetezi vya kumtetea mja siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, swaumu itasimama na ilhali ni yenye kusema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari fashaffi'ni fi, ewe Mola wangu, mimi nilimzuilia huyu mja wako chakula chake, kinywaji chake, shahwa zake katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na akatekeleza, fashaffi'ni fi, hivyo basi mpe utetezi au msamehe kwa kupitia hilo. Wayaqulu alquran, wakati huo Qur'ani na yenyewe ikiwa ni yenye kusema mana'tuhu an-nauma bil-layl, mja wako huyu mimi nilimzuilia katika kipindi cha usiku, hakuweza kulala kwa ajili ya kunisoma mimi, kusimamisha ibada za swala, fashafi'ni fi, nitetee au mpe msamaha au msamehe ewe Allah kupitia hilo. Qala fayushaffi'ani, viwili hivyo ambavyo ni Qur'ani pamoja na swaumu vitakuwa ni vyenye kumtetea mja wa Allah siku ya Kiyama. Mpenzi msikilizaji wa kipindi hiki, mpaka kufikia hapa niseme subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.